Sasa hivi kwenye soko la dunia uhitaji wa kahawa ya Arabica ni mkubwa sana, na Arabica yenyewe inayohitajika sana ni Arabica ya Tarime kwa sababu ni natural. Kwa hiyo kuna kampuni nyingi sana zinakuja mpaka nje ya nchi kununua kahawa. Bei yake ni kubwa tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa mfano, mkulima sasa hivi anaweza kuchukua shilingi 4500 kwa kilo ukilinganisha na misimu ya nyuma ambapo kilo moja ya kahawa ilikuwa 850 na kilo moja ya kahawa mbivu ilikuwa shilingi 300 mpaka 500, lakini sasa hivi ni shilingi 1700 mpaka 1800. Kwa hiyo nawahimiza wakulima kwamba waendelee kupanda kahawa, ni mkombozi wa mkulima. Awali chama hichi kilikuwa kinategemea mikopo kutoka kwenye benki za biashara hizi, ambapo tulikuwa tunapata mikopo kwenye riba kubwa, ambao kwenye swala la kahawa ile riba ilikuwa inamkandamiza mkulima. Lakini baada ya ujio wa TADB tuliweza kupata mkopo wa bei wa riba nafuu wa 9% kwa mwaka. TADB imesaidia mambo makubwa sana kwenye chama hiki cha wakulima mkoa wa Mara, ikiwemo ni kutupa mkopo wa riba nafuu ya kukusanyia kahawa. Pili, imeweza kutupa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kisasa kutoka Colombia. TADB imeweza kutupa fedha kwa ajili ya ununuzi wa kiwanda, ambapo hii imesaidia WAMACU kuwa na kiwanda chake na kuepukana na swala la kukoboa kahawa kwenye viwanda vilivyopo jirani. TADB imesaidia katika kurahisisha usafirishaji wa kahawa, ikiwemo ni kutupatia fedha ya kununua magari kwa ajili ya usafirishaji, na mpaka sasa hivi tuna magari mawili yanayosafirisha kahawa ya mkulima na tunategemea kupata zaidi ya hayo. TADB imeweza kutuletea wakufunzi mbalimbali, ikiwa ni kuongeza elimu ya uelewa na ubora wa kahawa katika vyama vyetu vyote. Mwamko wa vijana kwenye kilimo cha kahawa kwa sasa hivi ni mkubwa sana, hasa baada ya ujio wa TADB. Awali kulikuwa na dhana kwamba kilimo cha kahawa ilikuwa ni cha wazee, na hiyo ilikuwa inasababishwa na kwamba kahawa iliyokuwa inalimwa ni tunaita ni Arabica tall. Yenyewe ile ilikuwa inakaa miaka 3 ndio aanze kuvuna. Lakini baada ya TADB kutoa fedha, ambapo tumezalisha miche ambayo kwa sasa miche hiyo unaweza kulima na kuvuna ndani ya miezi 18, maana yake ni mwaka mmoja na miezi 6. Kwa hiyo vijana wanakimbilia hivyo kwa kuwa unaelewa dhana iliyopo kwamba kijana anataka hela ya mapema. Kwa hiyo kupitia huku Tarime vijana wamechukua miche kwa wingi, na hata ukitembelea kwenye AMCOS utaona idadi kubwa ya vijana, kwa sababu kahawa ina faida ukizingatia fedha inapatikana kwa wakati na pia malipo ya awali ni makubwa. Kwenye swala la teknolojia tunashukuru kwa kuwa mitambo hii ambayo TADB imeweza kutusaidia mkopo tukapata ni mitambo ya kisasa ambayo tumeipata Colombia. Mitambo hiyo ya kisasa imeweza kuchangia pakubwa kwenye biashara yetu kwa kuwa inachakata kahawa, haiwezi ikapunguza kiwango kikubwa, inaenda na zile ratio ambazo zilizowekwa. Kwa mfano kama ni kahawa kavu 2.25 inatoa kahawa kilo 1, unaikuta kama ilivyo na ivunji kahawa kama ilivyokuwa mitambo ya awali. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumepata wateja kutoka nchi mbalimbali mpaka Uarabuni ambapo hakututarajia. Tulielewa kwamba kahawa tunauza kwenye soko la New York na London, lakini tumeenda mpaka Falme za Kiarabu. KilimoKinaBenkika.